Njombe sasa mmepata kampasi ya chuo kikuu.
Wana Njombe leo macho masikio chuo kikuu.
Ni ziara ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda kutembelea miradi mbalimbali ya kimkakati iliyopo mkoa wa Njombe, ambapo Septemba 2024 ametembelea tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM lililopo Njombe mjini ili kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani HEET.
Nimefurahi sana sana kufika hapa na kuona eneo hili, kwa kweli ni zuri. Ni mlima kidogo hivi unaona huku na ukisogea kule unaona mji, na ni eneo kubwa ekari 112 kwa hapa, lakini kuna eneo jingine ekari 300. La kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ombi lilitoka kwa wananjombe na ni la muda mrefu sana. Awali ya yote tulipopata fedha za awali zilipogawanywa, mkoa wa Njombe ulikuwa haupo. Kwa rais wetu alivyokuwa anatoka Mbeya, alitoka Nane Nane kwenye shughuli mbalimbali, alikuja mpaka hapa, na alivyopewa ombi na wabunge wa mkoa wa Njombe kwa niaba ya wananchi wote wa Njombe kwamba tunaomba na mkoa wa Njombe upate chuo, alitoa maelekezo kwamba tuangalie fedha ambazo tulikuwa tumezipata tuzipange ili kuhakikisha kwamba Njombe inapata eneo lake. Sasa sisi tulishampa briefing ya kwanza. Sasa leo naweza nikampelekea taarifa rasmi kwamba kwa kweli kila kitu kimekamilika. Kwa cha kwanza kabisa napenda nitoe hizi, natoa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Njombe sasa mmepata kampasi ya chuo kikuu na tunatarajia 2026 hapa tutaanza kuona wanafunzi wanakuja. Lakini pili, napenda sana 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 kuwashukuru wabunge wa Njombe wote wote kwa umoja wao, bila kujali wanatoka jimbo gani. Wamekuwa na umoja na kupigania sana kupata kitu hiki, na wengi walikuwa wanasema sisi tunachotaka tupate chuo kiwepo Njombe, tunachohitaji tu Njombe na yenyewe, kwa sababu watu wa Njombe wanapenda elimu sana, tupate chuo ambacho kitatumika kwa ajili ya watu wetu na watu watoke nje kuja kuona Njombe. Nashukuru sana ndugu zangu wa UDOM chini ya Vice Chancellor wao makini sana, mchapakazi na wasaidizi wake Profesa Lukina amekuja hapa. Wamekwenda hapa, tulichelewa kuanza, lakini kasi wanayoenda nayo nadhani tutaenda kwa haraka zaidi. Hilo nawapongeza sana.
Tutaanza na program za diploma na labda chache za degree, lakini kikubwa ni diploma ambazo zitaangalia kilimo, masuala ya misitu, uvunaji misitu na mazao yake, lakini pia uvuvi, maana tuna ziwa hapa, ziwa Nyasa kule. Kwa hiyo bado na utaalamu, lakini pia bila kusahau ICT kwa sababu ni eneo sasa hivi linakata cross katika program zote. Na kwa sasa hivi hatua tuliofikia ni kwamba tayari tumeshatangaza tenda tangu last week. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi 2 tutakuwa tumempata mkandarasi na kazi kwanza.
Kwa wana Njombe, hii ni fursa kubwa sana. Tumesikia hapa wanafunzi 1,000, maanake unaongeza hapo pengine walimu 100, unaongeza walimu watakuja na ndugu zao na familia zao. Kwa hiyo wana Njombe ni fursa kubwa sana hii, kwanza kwa elimu yenyewe, lakini vile vile kiuchumi. Na maeneo haya ukiangalia katika shule, vyuo vingine ambavyo vimejengwa, utaona wazi kabisa kwamba chuo kinaweza kikabadilisha uchumi wa eneo tena kwa haraka sana. Kwa hiyo tuwe na sisi tunajiandaa, wakati wenzetu wanajenga hapa, na sisi tunajiandaa kuwatalishia makazi. Maana hawa wanatakiwa wakae kwenye nyumba zao, hawawezi kujenga wote wakalala hapa, wafanyakazi wote wakakaa hapa UDOM. Hawa watahitaji mboga mboga, hawa watahitaji viazi, hawa watahitaji mahindi, watahitaji mchele, watahitaji kila kitu. Kwa hiyo tuione hiyo fursa kubwa kama wana Njombe.
Hii ni mara ya kwanza katika mkoa wetu wa Njombe kupata chuo kikuu ambacho kimejengwa na kinajiendesha shughuli zake katika mkoa wetu. Na tunashukuru sana sasa hivi tumekuja leo hapa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu Profesa Mkenda. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba hili jambo linaenda kutendeka. Kwa hiyo tukae sawa katika kuanza kuhakikisha kwamba utekelezaji wa huu mradi unaanza mapema, ujenzi utaanza mapema. Watanzania wengi watakuja na wao kupata elimu ya juu hapa katika mkoa wetu wa Njombe, lakini na wana Njombe pia. Twendeni tukaboreshe elimu yetu ya sekondari na form 5 tufaulu vizuri, kwa kuwa nafasi ipo tayari ya kuendelea kusoma hapa hapa.
Sisi tuna shukurani nyingi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tunakushukuru sana kwa kufika. Mheshimiwa mbunge alikuwa anawaambia wananchi kwamba chuo kimepatikana, lakini watu wanasemaga kusikia na kuona tofauti. Leo wana Njombe wameona kazi kubwa ambayo rais wetu anaifanya.
Elimu sio njia ya kuepuka umasikini, bali ni njia ya kupigana na umasikini. Si maneno yangu, bali ni maneno yaliyowahi kusemwa na baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Nyerere. Langu jina Robert Mauya.